Kati ya kutoa na mambo ya kiroho. Na sasa sitaki tu uzungumze mambo ya kiroho kwa maana ya kwamba unasema habari ya roho wa Mungu na nini. Nataka ujue kabisa kutoa kwako kuna connect na mambo ya spirituality, mambo ya kiroho. Na ndio maana wanaotoa hata kwa mizimu huwa yana connect. Hello? Yaani kutoa, unatoa nje lakini unaathiri na wapi? Na ndani. Sijui kama imeeleweka hiyo. Naomba nirudie vizuri. Unatoa nje lakini unaathiri na wapi? Na ndani. Na ndio maana Mungu anapima sana huo ukiroho ndani. Anapima kutoa kama sehemu ya mambo ya kiroho zaidi, kwa sababu yanaathiri sana ukiroho wetu. Yanaathiri sana. Yanaathiri mtu anapokuwaza. Yanaathiri mtu atakapokutendea. Wewe hujui fulani anafanya kwa nini, lakini kumbe kuna siku uliwahi kutoa, roho yake iliguswa sana na roho ile inadumu milele. Halo? Yaani sisemi roho inadumu, usije ukachukua roho spirituality na mambo ya roho na nini. Anazungumzia roho ya utoaji. Halo? Anaendelea kubaki akikumbuka kwamba kuna mtu aliwahi kunitoa akanibariki. Halo? Wewe ulitenda nje tena kawaida, ila kuna mtu anasema lakini kuna mtu aliwahi kufanya nini? Haumpatii tena, lakini anakumbuka kuna mtu aliwahi kufanya nini? Kufanya kitu. Jana nilikuwa na chat na rafiki yangu mmoja, alikuwa mzee wangu wa kanisa, yuko Dar es Salaam sasa. Akaniambia, "Pastor, bado unafuga?" Nikamwambia, "Bwana nafuga, lakini kwa mvivu mvivu hivi wamenisumbua sumbua hapo. Mpaka sasa hapa na ratiba ya kwenda kufuta banda zima, nianze moja. Na of course nishafuta, hata waliobakia nilikuwa natamani kuuza, lakini nikaamua kugairi kuuza, tukaamua tu kula. Na wamebaki kama wanne hivi, mmoja wa sadaka na wengine nimwambia hawa watakula. Nilikuwa na vipi basi hivi watoto nimwambia kuleni. Nikamwambia kuleni kuleni au kuku. Natamani siwaone. Akaniuliza, "Sasa pastor, usiache." Akanitia moyo. Halo. Kaambia, "Halo, asante. Usiache kwa nini?" Akaambia tena ukianza mimi nitakupa vifaranga 100 vya kwangu. Haleluya. Akaniambia 100 vitakuwa vya kwangu. Nikamwambia na ratiba ya kufuta nisafishe banda alafu nianze upya. Na mimi napenda sana wa kienyeji, japo sasa nataka nijaribu wa kisasa. Akasema nataka nianze upya. Na sio mfugaji mzuri sana, maana nimekuwa mazingira sio ya kufuga. Nimejifunza kufuga huku bwana, force kufahamu kazi. Haleluya. Hata sijawahi kufuga kuku wala paka. Sijawahi kufuga chochote wala kulima. Lakini nikasema mimi nitalima na nitafuga. Haleluya. Maana huko ndiko maisha ninakoyaona hapo. Vijana mmesikia hiyo? Sasa nyinyi mmekaa huku mna nguvu zote, mnafanya kazi, mnajua yote, alafu mnavitelekeza, mnataka kwenda kuuza mirungi. Acheni. Kafanyeni kazi. Kwa hiyo akaniambia nitakupa vifaranga 100 kwa kutambua mchango wako kwenye maisha yangu. Halo? Ukitaka kuanza nitakupa vifaranga 100. Na mimi nikwambia umeniinspire na mimi nitaanza na 100 ili nione na vingapi? 200, nijaribu kufuga kisasa. Akamwambia na ukianza nitakuelekeza. In fact ndiye alinifanya nilipogundua ni mfugaji mzuri, nilianza kumtumia kufuga. Sasa baadaye akaondoka. Ni kweli kuna wakati nilitoa. Wakati watu wanaona ana hasara, anakula hela za watu wanadaiwa, za kwangu alikula, lakini kila siku namwambia uwe na moyo mkuu, utafanikiwa. Halo? Yaani nimempa hela anatumia, anatakiwa nirudishie na mdai. Alafu naambia uwe na moyo mkuu, utafanikiwa. Baada ya kugundua changamoto anazozipitia, akasema kwa kutambua mchango wako pasta, nitakupatia. Mimi nilianza kufuga mwezi uliopita na vifaranga 300. Nitakupatia tena. Yuko Dar es Salaam. Na najua akifuga Dar es Salaam ana hela. Na ni mfugaji mzuri. Kwa nini nimesema huo mfano? Mambo ya kutoa yana connect na mambo ya kiroho. Mambo ya rohoni tunapata uhusiano. Unapotoa kwa Mungu ndipo unapojenga uhusiano. Usipotoa hata useme nini, hakuna uhusiano. Halo? Uhusiano unajengwa kwa kutoa. Hata uwe hapo unafanya sana, usipotoa tunajua uhusiano wako na Mungu sio sawa sawa. Na ndio maana Mungu aliweka mpango ili apime uhusiano wetu na yeye, kwamba ninyi mtamtolea zaka na nini na sadaka, na mimi nitapima.
Ndio maana kanisa hili pia lina jicho la kanisa. Mmoja mtu anasema sasa pastor, bwana tunatoa na wengine sisi tumeambiwa ukitoa upande wako wa kuume usijue. Wa kushoto na wa kulia usijue. Kaambia ni Biblia imesema, ni kweli tunakubali. Lakini sasa hebu tumia uhalisia sasa. Hivi ni kweli unaweza ukatoa tusijue? Kinachosemwa zaidi pamoja kwamba ndio ukweli, lakini pia zaidi sana kutoa kwa mashindano, kwa kujionyesha, Mungu hakupendi. Halo? Anatamani kutoa kutoka wapi? Hata kama umetoa mbele za watu, lakini itoke wapi? Moyoni. Isiwe kwa sababu ya jambo fulani. Iwe ni upendo ulioongozwa na nini? Na upendo. Ndio somo alouliza mzee pale. Kila mtu na atoe kwa moyo wa kupenda. Si kuna mtu amejenga kanisa pale Makanya, si mtu tu. Ile ulifikiri ni zaka, si ni sadaka. Alijenga yeye na mume wake kanisa akawakabidhi. Sio huyo tu. Wako wengi wanaosema najenga na wapeni. Mimi naenda kupaua, kuna mmoja akaniambia pasa yao mabati nitakupatia. Sio ya nyumba yangu. Na nyumba yangu washiriki hao safari hizi. Nikutangazie mchungaji tena. Mimi nina struggle na maisha yangu kuliko kitu kingine. Sijamaanisha spirituality, yaani mambo ya kiroho yako, lakini kwenye maisha yangu na struggle nayo zaidi pia. Kwa sababu hakuna atakaye kuja kukuonea huruma kwenye maisha yako. Mzee Heri, hakuna atakaye kuonea huruma kwenye maisha.
Ni kweli.
Kwamba ulikuwa mchungaji akujengee nyumba, akitokea mshukuru sana Mungu. Mchungaji alijitoa sana yani wakitokeaga. Kwa hiyo usipojijali wewe, hakuna atakayejali maisha yako. Anza nayo, ila wahudumie, watendee wema, nenda kafanye mambo yako. Halo, kwa kuwa Mungu amekupa kazi ya kuwahudumia. Ila usiende kufanya unasema unajua nikihudumia sana nitapata hela. Utapata hela wapi? Wakupe hela kweli? Hawa wasafiri wa mbinguni hao ambao mimi niliwaambia mahali fulani wanatamani kuona mchungaji anashindwa kuliko kufanikiwa. Halo? Yaani wao wakiona mchungaji anafeli ndio furaha yao kuliko akifaulu. Wakikaa sasa tutahakikisha analia hapa, hamna anayepita bila kulia, atalia tu. Sisi ndio wenyewe hawa. Akuwazie mema. Lakini wapo wanaowazia mema. Haleluya. Wapo wanaowazia nini? Mema. Wako ambao wanasema mchungaji chukua hii gari. Mchungaji chukua hii nyumba. Kuna mmoja alisimulia akaniambia yeye alikuwa amemaliza amestaafu hana hata nyumba. Anambia mtakie mchungaji. Na alikuwa tu sio mzuri sana mbabe mbabe na nini mchungaji. Yule mzee mmoja akagusa sema hapana. Si ulikuwa una kiwanja mchungaji mahali fulani. Hataki hata kuonyesha kiwanja maana sasa ameshaanza kuchanganyikiwa. Halo, yule mzee akamtafuta binti yake akamwambia hebu tuonyeshe. Akamuonyesha. Mzee akachukua kiinua mgongo chake. Halo, akatoa sadaka kwa ajili ya mchungaji. Akaenda kwenye kiwanja cha mchungaji ambacho anakijua. Akatengeneza ramani yake mwenyewe ya nyumba nyepesi, akaijenga mpaka kwenye linta. Wakatokea na wengine wakamwambia, mimi nitakupatia bahati kwa kuwa umefanya jambo jema. Mchungaji hajui hili wala. Siku moja anamwambia twende mchungaji ukatuonyeshe. Mnataka nini nyinyi? Bana, mambo yameharibika, elewi. Wakambeba. Alipofika pale alilia machozi kama mtoto mdogo. Maana alikuwa anadhalilika na mambo yameharibika, anakuta anakabidhiwa ufunguo kwenye kiwanja chake. Halo, ndani ya miezi 3 walimjengea. Sasa hao wapo, ila sasa usiseme watanisaidia, pambana na hali yako. Lakini kutoa kuna connect mambo ya roho. Ndio somo la jana. Sasa leo tunaingia sana ndani, na naweza nisiwe na mafungu sana leo kwa sababu ni historia, na mimi napenda kuwasaidia watu. Nilipokuwa nasoma meza nikasema hili nitalisema niwasaidie watu. Madam mkurugenzi wangu, ukitaka kutatua mgogoro wowote, ukitaka kufahamu jambo na kuwa salama, lina pande hizi. Wale wazee wa kanisa, viongozi, chukueni hii itawasaidia. A leader's view, tazamo wa kiongozi. Nani ni kiongozi na nani sio kiongozi? Ukitaka kutatua mgogoro wowote ambao hata kwenye familia yako itakusaidia. Ndio maisha yalivyo. Kuna vitu hivi viwili.
Zingatia historia. Halo? Zingatia nini? Historia. Jambo la kwanza. Historia. Alafu jambo la pili, fact. Fact ni nini kwa Kiswahili? Ukweli au hoja kweli, hoja za kweli. Usipozizingatia hizi, hautatatua chochote. Unapotamani kujua jambo na kuwa mzungumzaji mzuri na kuleta mawazo mazuri na kuwa mbishani mzuri, unapaswa kufahamu historia alafu ufahamu na ukweli. Maana kuna wakati historia itakuvuta, lakini ukweli utakuweka huru. Kuna wakati ukweli utakuvuta, alafu historia itakutia moyo. Halo? Yaani mambo yako hivyo. Ninapoenda leo kusoma juu ya hili, kabla hujauliza swali juu ya matoleo, kabla hujauliza swali juu ya kanisa hili, kabla hujauliza swali juu ya wachungaji, kabla hujauliza swali, kwa mfano ukiwalisia hivi, nani msemaji wa kanisa tunapokuwa hapa mtaani? Ni nani mzee?
Mchungaji.
Ni nani jamani? Ni mchungaji. Haijalishi ni wa leo au ni wa juzi, lakini kwa sababu ndiye amepewa nafasi ya kuwa current, huyo current ndiye anajua kilichopo current. Halo, current ni kile kilichopo sasa. Yaani huwezi ukasema unajua mimi nafahamu tangu kwanza tumeanza tunafanya hivi. Hapana. Aliyeko sasa anajua tumekubaliana kufanya nini kwa sasa, msikilize. Mmoja anasema mimi nimezoea kufanya hivi, hivi ndio nafanyaje hivi. Kwa wakati huo aliyepo ana nuru ambayo wako current wenzako wasikilize. Ukibaki unasema sisi ni vile vile ni hivi. Kwa nini nasema hivi? Somo la leo linasema historia ya utoaji wa mpango katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Watu wa Mungu, hili kanisa limepita nyakati ngumu sana. Halo, hili kanisa limepita vipindi vingi mno. Tumepita vipindi vingi. Ninyi wale wazee walioko hapa ni mashahidi. Hata kwenye utoaji wa zaka na sadaka tumepitia vipindi vingi. Tuwaulize sasa hivi kama mnapima tangawizi, mnahesabu 1 mpaka 10, mnapima. Mnapima kweli? Si hampimi hata kidogo. Kwani zamani mahindi tulikuwa tunafanyaje wazee? Wazee tulikuwa tunafanyaje mahindi? Si tunahesabu? Siku hizi mnafanya hivi? Si mlishatupa kule? Na hata mkumbuki. Tumepita wakati fulani zaka na sadaka zilikuwa ni makubaliano ili tu kazi ya Mungu ifanye nini? Tunasema leteni hapa 10,000, hapa 10,000, hapa 5,000, tukipata 50,000 mambo yatakuwa nini? Sawa. Kanisa limepita nyakati nyingi, na historia huwa ni mwalimu mzuri sana. Yaani hakuna mwalimu mzuri sana kama historia. Na kuna familia hapa zinaathirika, nyinyi si ni mashahidi wenyewe. Kwani wazee si mlikuwa mkitaka binti aoe au kuolewa mnasema angalia historia? Sio nyie? Si mnasema nenda kacheki historia? Huwa inadanganya. Huwa inadanganya.
Yaani lazima uchunguze kwamba hiyo familia ikoje. Ndio sasa unaweza kutoa maamuzi kwamba nioe au nisioe.
Kuna watu kila wanapoolewa huwa wanaachwa. Halo, ulisha kujiuliza? Bado wanasema huyu ana karama ya ndoa. Sio karama, kuna kitu hakako sawa. Kuna watu kila wakioa wanaacha. Kuna watu kwenye familia kila mtu lazima awe na watoto wa nje. Yaani hiyo ni kawaida. Unapoenda tazama vihistoria, vina mchango kukusaidia kujua unapoenda. Sasa wewe unaweza kuona mwamba akasimama hapo hajui historia, lakini yuko hakuna. Unajua historia? Unajua watu walikotoka? Sasa fakti ni ipi? Historia inatupatia tulikotoka. Fakti inatupa ukweli. Halo, inatuambia lakini haikuwa tu historia, ila ilikuwa ina mashiko mengine ya ukweli huu na huu na huu. Na ukitaka kutatua mgogoro wowote, zingatia historia na kubali ukweli. Ukikuta mtu alikuwa ni muongo, hata kama uende wapi na ana tabia ya uongo, atadanganya tu. Halo, ni tabia. Historia itakwambia, itakusaidia kujua namna ya kumchukulia. Sha kuchunga mahali fulani. Na mimi nikienda mahali lazima nifahamu historia.
Yaani nitaifahamu historia ya hapo mahali. Na itakuja tu kwenye nitaifahamu walitoka wapi, walianza wapi, walipotengwa walikuwa wapi. Kwa mfano uzoefu mgumu ni wapeni. Mimi nimechunga NFC, sio nyumbani, sijakulia huku. Nimekulia Dar, lakini na kahistoria kadogo. Tangu nilipoanza kuchunga NFC nikafanya katathmini kadogo. Mimi nipo kufanya tathmini kidogo. Nikagundua makanisa mengi ya NFC yalipoanzishwa kutoka kwenye kanisa mama, mengi yalitoka kwa maugomvi. Halo? Yaani sio hapa, sio Moshi mjini, sio wapi. Yaani huwa lazima wafanye beto. Na mimi nimetenga mengine ni hivyo hivyo. Yaani yakitoka lazima huyu kasikia nyinyi ni kanisa vidogo, sisi ni kubwa. Nimechunga makanisa, nimechunga sehemu nyingi sasa hivi. Yaani ukifuatilia kwa historia unakuta kuna mahali walianza kwa misuguano, walianza kwa misuguano, walianza kwa misuguano, na kwa sababu walianza kwa misuguano, historia inawarudisha. Wanapokutana hata kama walikaa salama lazima watasuguana. Ukiuliza watoto wanakuambia mpaka watoto wanalisi sisi unaambia. Nikagundua kumbe hivi. Nikamuuliza Mungu, kwa nini nakuaga hivi? Nikamwambia Mungu, natamani nikitenga kanisa mimi tutenge kwa peace. Haleluya. Yaani watoke kwa amani kabisa. Na nilianza kujaribu. Na hata sasa Israeli watakapoingia Kanaani, Bwana alikuwa na jukumu la kuwaondoa wenyeji wa nchi ile ya Israeli walio kwenye mji ule ambao Israeli walikuwa wameingia. Lakini hata hivyo Bwana Mungu aliwaambia Waisraeli Kutoka 23 mstari wa 30, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nini nchi. Mungu anawaambia nitawafukuza kidogo kidogo. Mchungaji, kwa nini unasema hili fungu? Sikiliza, nuru ya matoleo ya kanisa hili iliongezeka kidogo kidogo. Haleluya, kidogo kidogo. Haikuja nuru yote kwa pamoja, ila iliongezeka kidogo kidogo. Na bado mama wetu anasisitiza, anasema akikwambia mtu kwamba tumefika mwisho wa uelewa juu ya mambo ya Mungu, huyo ni muongo. Anapishana na ukweli wa Biblia unaosema nuru ya Mungu hufunuliwa kila siku na kidogo. Inawezekana tuko hapa leo kuna nuru ikafunuliwa. Changamoto ni kwamba tunapaswa kuipima kwa neno la nani? Si ndivyo wazee? Si ndivyo jamani? Kama haipatani na neno la Mungu, hiyo sio nini? Sio nuru. Ila ipo, inaweza kufunuliwa kila siku.